Verse 15 reads, Then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to tend and to keep it.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamweka Adamu katika Edeni na akamwambia ya kuwa akaiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulisoma about the creation of man, tukaona ya kuwa tumepewa mamlaka ya kuendelesha the creation. Now hautaendelesha tu the creation, you have to take care of that creation. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umewekwa hapo. Kuna mahali nili mention about stewardship. Hiyo kipengele cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. So majukumu yako wewe kama mwanadamu, unatakikana ulinde vitu ambavyo Mungu ameviumba. Bwana Yesu asifiwe. Kila chochote ambacho Mungu amekiweka katika mikononi mwako ukaweze kukilinda. Unaona vile Mungu amemuweka Adamu kwa hiyo garden na amemwambia ya kuwa aangalie hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Viliwekwa chini yake akaweze kuviangalia. Kama chochote ambacho kiko kwa boma yako inatakana ukikiangalie, ukakione ni cha dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata sometimes unaweza shangaa na mtu anaweza enda alime shamba apande mahindi, lakini hatapalilia hiyo mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile alienda akaiweka hapo, ana expect hiyo mahindi yenyewe iende, alafu ifike mwisho aende avune. Bwana Yesu asifiwe. You are called upon kukea hiyo mimea hata ya shamba. Palilia vizuri, wekelea rotuba, maji yapatikane. Ndiposa Mungu anafurahia, anaona wewe unalinda vizuri. Kuna watu tuko na umbwa, tuko na paka, tuko na ng'ombe nyumbani. Ni wangapi tunazichunga vile inatakikana? Imagine mtu anaweza kuwa na umbwa na hata hapatiangi hiyo umbwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa wakati mtu macho inafura anaanza kusema nilinyima umbwa chakula. Si huwa tunasema vitu kama hizo? Yeah. Yaani tunaona hii umbwa inaweza jitafutia. We don't care about dogs. Na umeiweka pia ikusaidie kwa kuangalia boma lako. Lakini haujali. Wewe bora ushibe. Kwanza majira kama haya ya njaa, mtu anaona bora watoto washibe, umbwa ijitetee. Na ndiposa utapata umbwa atatoroka aende aanze kutafuta huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi wewe unashughulikia yule paka? Hata hakuna watu wamewahi jua ya kuwa paka hata anatakana hata kuchanjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ng'ombe kweli venye unaiweka, hizo kupe zimejaa. Wewe hata yani kuspray kwako ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Haujali, unaona tu kuna parasites zinaumiza ng'ombe, lakini wewe umeiachilia tu, hautaki kujua. You are called upon kuangalia hiyo ng'ombe. As long as unataka maziwa kutoka kwa hiyo ng'ombe, ama umefuga ile yenye utauza upate nyama. Sasa si uchunge hiyo ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana umeambiwa those are the creations of God. Hawa wanyama wameumbwa na Mungu. Kwa nini tusiwachunge? Tunawaachia parasites zinanyonya, zinanyonya, zinanyonya mpaka ng'ombe inakonda. Bwana Yesu asifiwe. Hatushughuliki hata ng'ombe vile ilifungwa hapo asubuhi. Ni nadra sana mtu atakumbuka kuipatia maji. Mwingine anaweza funga atarudi huko jioni kuitoa. Sometimes tunaacha hata zinanyeshewa kwa kewa. Bwana Yesu asifiwe. We don't care. Hata kwa maboma zetu, ninapouliza tu ni nani amejengea ng'ombe wake nyumba, mbuzi, ng'ombe, kondoo, umewajengea mahali pazuri, hawezi akanyeshewa, anakula vizuri, hata kama unampeleka kwenye malisho ya majani mabichi kule nje, lakini anaporudi ako na mahali pa kukaa. Ni wangapi? Amen. Wale ambao mmejengea mifugo yenu mahali pa kukaa, Mungu awabariki sana. We are called upon kuwachunga. Wacha tu kuacha ng'ombe eti bora nimeweka kawaya, sasa ninaweka tu hapo, ng'ombe inanyeshewa, mbuzi inanyeshewa, kondoo inanyeshewa. Lakini wewe ukiambiwa simama hapo nje unyeshewe, hautaki. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na mwavuli, unakimbia hata ujikinge, kiza inakupata, lakini hautaki kunyeshewa. In the same way, wewe unajichunga vizuri. Hivyo ndivyo Mungu amekupatia majukumu ya kuchunga.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata wamefunga wanapunda, lakini wana misuse hao wanapunda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza pata sometimes kuna punda zenye huwa zinabeba mizigo hapa junction. Kuna wakati nimeona punda ina bleed, inatoa damu, lakini inaendelea kufungwa na inachapwa beba mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Is that the purpose of God yenye amekuumba kama wewe? Huyo punda inatakana umtunze vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Inatakana umwangalie, inatakana umulishe. Kuna watu hawajui kama punda analishwa. Punda anapoweka mizigo yeye anamwacha hapa atafute nyasi moja mbili tatu na anaenda nyumbani. Kila ambacho tunashughulikia tunakimbilia ng'ombe kwa sababu ikikata maziwa tutaenda wapi? Lakini punda haangaliwi kazi yenye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa hiyo mamlaka ya kuchunga, tumepewa responsibility sisi kama wanadamu, tuchunge mifugo, tuchunge mimea, tuchunge kila chochote ambacho tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata na watoto wenye tumepewa, do we care about them? Bwana Yesu asifiwe. Hao watoto wenye Mungu amekubariki nao, wewe unawachunga vipi? Haleluya. Umepewa majukumu ukawachunge. In the same way Adam was instructed to take care of the everything in the Garden of Eden. Haleluya. So wewe uko na majukumu ya kuchunga vile vyote ambavyo Mungu amekubariki nazo, siwe za nje siwe za ndani, ukaweze kuviangalia. Kuna msemo huwa unasema tunza punda, punda naye atakutunza. Bwana Yesu asifiwe. So kila chochote kinachokuletea faida, kila chochote ambacho Mungu ameweka katika mikono yako, kitunze vizuri. Wakati unakitunza vizuri, hiyo ndiyo responsibility ambayo Mungu amekupatia. Na wakati unakitunza vizuri, hivyo ndivyo nayo hiyo kitu itaweza kukutunza. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tuangalie kwa relationship. Kuna vipengele nilipeana, hiyo yenye nimeongelea ni stewardship. Nataka tuangalie kwa relationship with God. Hapo kuna relationship mara pili. We have the relationship with God and relationship with man in the Garden of Eden. Bwana Yesu asifiwe. Under relationship with God kuna kitu inaitwa direct communion, kuongea na Mungu, mahusiano yako ya ukaribu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno limetuambia tu vizuri ya kuwa Mungu alikuwa anashuka, anatoka mbinguni, anashuka katika bustani mwa Edeni, anakuja anamtembelea Adamu, anakaa pamoja na yeye, anasemesana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaashiria nini? Our relationship with God, our intimacy with God. How do you relate with God? Uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Unaona, wakati Mungu anashuka, anakaa na Adam, anamuuliza umeshinda vipi? Bwana Yesu asifiwe. Adam anakuwa close na Mungu, anaongea na yeye ana kwa ana. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo leo hii inatakikana sisi ambao tumemtambua Kristo tukuwe na that direct communion with God through the guidance of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Inatakikana tukuwe na mahusiano mazuri na Mungu, tuongee na Mungu wetu in the same way Adam was doing. Hakuna kitu ambacho ni cha utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Cha utofauti wakati ule Mungu angeshuka atembee akae na Adam mara pale. And with us, when we call upon the Spirit of God, it gives us a direct communion with God. Inatupatia hiyo uhusiano na Mungu. Unaweza ingia katika roho wakati unapeana maabudu yako kwa Bwana. Hapo ndipo mtu anapata nafasi ya kuongea na Mungu kwa ukaribu sana. Sometimes unaweza enda deeper mpaka unajipata ni kama Mungu ndio huyu uko unaongea na yeye through the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hata unaweza ona mtu akasema, nikaona mumama akasimama na nguo za white, nikaona mtu akasimama, nikaona mtu akaburuka akasimama mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Those are the angels of God. They represent God. Sometimes when you go deeper in the Things of God. When you worship God deeply, Mungu hushuka na unaanza kunena na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Inatakana tukuwe na hayo mahusiano, mahusiano yetu na Mungu. Hapo ndipo Mungu anasikia kile ambacho tunamuitisha. Bwana Yesu asifiwe. And hii inanikumbusha ya kuwa hata siku kama hii, wakati tunaingia katika nyumba ya Bwana, libarikiwe jina la Bwana. Praise and worship. Leo mumebariki moyo wangu, mumemwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tu ndipo Mungu hushuka na anaanza kunena na sisi. Hapo ndio tunatengeneza mahusiano yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. When you worship God, you are just making intimacy with God. You are connecting yourself to God. You are speaking to God directly, because with the assistance of the Spirit of God, we have the Spirit, we have Jesus, we have God, and all of them are in one. Bwana Yesu asifiwe. Utatu Mtakatifu. Now when the Spirit of God is upon you and you are worshiping God deeply, you will be speaking to God himself. Bwana Yesu asifiwe. Unanena na Mungu, unamwambia kila ambacho unakitaka. Haleluya. Adam was talking to God directly. Haleluya. Unaweza angalia ni jinsi gani, upendo gani uliokuweko. Mungu anashuka alafu anatembea anaongea na Adamu. You are called upon wakati unakuja kwenye hekalu la Bwana. Hata wakati uko katika nyumba yako, fanya mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine vitu vinakuwa vigumu kwa sababu hatufanyi mahusiano ya ukaribu na Mungu. Wewe unapoenda tu mbele za Bwana, umefika na unamwambia Mungu nataka hiki na umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mahusiano ya karibu sana na Mungu. Kuza moyo wa Mungu wakati unamwabudu, wakati unamuona tu ni wewe tu Mungu. Yeye anashuka na mnafanya uhusiano na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unasema nikasikia sauti ilikuwa inaniambia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes God speak to us and that's how we relate with God. Na unajua wakati Mungu anakuongelesha inamaanisha you are blameless, you are righteous. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi shuka mahali ambapo kuna uchafu. Mungu hawezi shuka kwa mtu ambaye hajatubu. Mungu hawezi shuka kwa mtu ambaye hajaruhusu moyo wake Kristo akakae ndani. Bwana Yesu asifiwe. Now you are called upon to work on your heart, to work on your spiritual life, so that you allow Jesus to stay in your heart. So that when the time you want to communicate with God, it will be easier for you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie ili ukaweze kukuwa na hiyo mahusiano na Mungu. Kuna mtu anaweza kuambia hata tangu niokoke mimi sijawahi jua hata Mungu anakaaje. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha haujaingia ndani uka encounter the doing of God. Kuna mambo ambayo Mungu hata anakufanyia lakini wewe haujatambua. That is the relationship you have with your God. When you relate with your God very well, kuna mambo atayashughulikia. Wewe unalala, Mungu anayashughulikia. Wewe unatembea, Mungu anayashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. That is what we call our relationship with God. Alafu katika hiyo nini yenye nimekuwa nikiongelea, kuna about relationship with God. Kuna kitu inaitwa moral guidance. Nataka mtu anisomee Genesis chapter 2, is it 16 to 17? Something of that kind. German wetu aliongelea about obedience and commandment. It's in Genesis chapter 2, 16 to 17 hapo.
Biblia inasema Mwenyezi Mungu alimwamuru huyo mwanaume, waweza kula matunda ya mti wowote katika bustani.
Amen.
17. Lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu anapeana nini? Commandment. He's just guiding Adam the way he should live in the Garden of Eden. Bwana Yesu asifiwe. And anamwambia aje, wakati utafanya hivi utakufa, na wakati utafanya hivi utaishi. Bwana Yesu asifiwe. It's all about obedience. Are we obedient to our God? Sisi kama wanadamu, Vile vile Adamu alivyoambiwa ya kuwa hapa kuna mti wa uzima na mti ambao si wa uzima. Ukila huu utakufa, ukila huu utaishi. Bwana Yesu asifiwe. That's a command from God. Hivyo hivyo hata nawe mwana wa Mungu ambaye umeokoka, umeitwa kwa jina la Yesu. Kunayo mambo mengi leo hii Mungu wetu ni hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno hii Biblia ni neno la Mungu. Na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nao inatakana wakati tunasoma hili neno tukatende kulingana na vile neno linatuambia. We have to be obedient to the word of God. We have to be obedient to the commandment of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasoma maandiko inakwambia ukampende mwenzako vile unajipenda. Ni wangapi tunapenda wenzetu jinsi tunavyojipenda? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaangalia inakuwa ngumu, sometimes inakuwa ngumu, lakini Biblia hivyo ndivyo imesema. And also about love, the Bible commands, Jesus commanded us. He gave love as the greatest commandment in the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Do we obey the word? And that's why I'm saying this Bible, it's the word of God. And this word of God is God himself. Bwana Yesu asifiwe. Now wakati tunalisoma hili neno, inatakikana wewe ukakubaliane na neno la Bwana, ukanyenyekee. Bwana Yesu asifiwe. Ukayachukue masharti ambayo umepewa. Kuna mtu aliongelea kuhusu, amesikia kuna masharti ambayo yalipeanwa. Bwana Yesu asifiwe. Nao masharti wakati inapeanwa, inatakana tuyatii. Bwana Yesu asifiwe. Tukayafanyie vile Mungu wetu ametaka. Haleluya. Ninataka kuongelea about human relationship. Nimesema about relationship, kuna relationship with our God and the relationship with human relationship. Bwana Yesu asifiwe. Katika bustani mwa Edeni, neno limesema vizuri ya kuwa Adam wakati aliumbwa na hivi vyote ambavyo viliwekwa katika bustani mwa Edeni, naye Mungu wakati anashuka anamwona Adamu ako na upweke. Bwana Yesu asifiwe. Naye akaweza kumfanyia msaidizi. Na wakati wanaunganika pamoja, Biblia inasema wakati Adamu aliamka kwenye usingizi na akaangalia Eve ambaye Mungu alikuwa amemtengenezea, Biblia inasema ya kuwa ilimpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wakati anamuuliza anasema, huyu ni mfupa ndani ya mfupa wangu, ni nyama ndani ya nyama ya nyama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Relationship ambayo tuko nayo katika nyumba zetu haijaanza saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Ilianza na Adamu na Eve. Yeyote ambaye umeoleka haijaanza saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Ilianza na Adamu na Eve. So we are called upon kukaa in unity, kukaa mahali pamoja, tukafurahiane. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tuko katika ndoa, usifanye ndoa ikakuwa mzigo katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Eve hakuifanya ikuwe mzigo. Tunaambiwa Adam wakati aliona alipendezwa na akafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tunafurahia wake wenye tunakaa nao na ni wangapi tunafurahia waume wenye tunakaa nao? Bwana Yesu asifiwe. Inatakana tufanye kulingana na Biblia vile inatuambia. That's the life in the garden. Hiyo boma ambayo uko nayo, hiyo ndio garden yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna garden nyingine utaenda upate. So wewe kama mnaishi mara pale wawili, mfurahie ndoa ambayo Mungu amewapatia. Mkae maisha ya kufurahia. Hapo ndipo Mungu hushuka na kujibu maombi ya hiyo boma. Bwana Yesu asifiwe. Kama mko wawili, wakati mna disagree, Mungu hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuanga ametoka. Lakini wakati mnakaa nyinyi wawili kwa umoja, mahusiano yenu katika nyumba inapendeza. Hiyo ndiyo msingi ya mahusiano mazuri hata kwa kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ambayo iko na changamoto, ambayo inayumba, ambayo haijasimama, Hauwezi pata kanisa ambalo limesimama. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa thabiti, hiyo ndio msingi wa kanisa. Ndoa thabiti, hiyo ndiyo majibu ambayo Mungu anajibu kulingana na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes challenges ziko, haziwezi kosa, lakini mahusiano yako yako vipi? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mwenzako si mtu wa kuelewa, jaribu sana uambie Mungu akamsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nyinyi wawili msikuwe mnakorofishana kwa kitu kimoja. Wakati mimi ninaenda njia yangu, mume wangu anaenda njia nyingine, maombi tunayoyafanya Mungu hawezi akayajibu vizuri. Njia nyingine ninamaanisha hivi, wakati hamjakubaliana katika nyumba yenu kwa mambo fulani, Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mnakorofishana, Mungu hayupo. Hata wewe unaona kama ni mwanaume ukiondoka umekorofisha mke wako, hautaenda huko nje na ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninawaambia kama umekosa mahali ama hamuna amani na mke wako, ninajua kuna changamoto tofauti tofauti. Mungu ametubariki na watu tofauti tofauti. Unaweza pata mtu mwenye uko naye si vile wewe unataka, lakini wewe kama wewe, kwa ajili ya maombi yako kujibika, kwa ajili ya kuwa na mambo mazuri, ona ni kana kwamba hujaona kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama anakukosea, hata kama anakuleta mpaka amekufikisha kwa kona, kwa ukuta, ona ni kana kwamba haujaona. Kaa kwa msamaha, mwambie mke wangu, nimekusamehe na ninakupenda. Hata kama ni kisirani, wakati unatoka atajiuliza, kwa nini huyu mwanaume akaniambia hivi? Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mama, hata kama mwanaume ni kisirani namna gani, usiwe wa kumfunga wakati anaenda kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wamesema we take care of our families. Mume anaenda kutafuta, hata kama amekukwaza kufika kiwango gani, usifunge anga lake la kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana neno atakalolitoka nao kwa nyumba hiyo ndio itakuwa ufunguo katika maisha yake. Hakikisha ya kuwa anapoondoka kuna amani, kuna mahusiano mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke kutendeana mazuri. Wakati tunafunika haya mabaya, tunaassume ni kama kwamba hakuna kitu yoyote inaendelea, na tunaambia Mungu tusaidie. Mungu hushuka na kujibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mahusiano iliyo na umoja, Mungu anayajibu vizuri sana. Haleluya. Nataka tuangalie kipengele kingine under hiyo human relationship. Kuna kitu inaitwa companionship. Niliongelea tukianza. Bwana Yesu asifiwe. Companionship ni mahusiano. Mahusiano ya karibu, it goes hand in hand with the relationship. Biblia inasema ya kuwa wakati Mungu alishuka na akamuona Adamu ako peke yake, kuna mahali inasema upweke, alikuwa mwenye upweke. Bwana Yesu asifiwe. Na akamtengenezea msaidizi. Haleluya. Hapo tunaona companionship. Kuna wakati unauliza watu kwa nini mtu anaoa ama kwa nini mtu ameoleka. Sababu ya kwanza, mtu tu hupeana, anasemanga anataka apate watoto. Watu hawajawahi jua companionship. I don't know how to bring it in Kiswahili. Companionship. Ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kukuwa na mwenzio, usikuwe lonely. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes when we ask people why do you marry? Ama wewe unaoleka kwa nini? Ama wewe umeoa kwa nini? Watu wengi hata leo hii ningeuliza hapa, mtu angeniambia anaoleka kwa sababu ya kupata nini? Watoto. But Biblia imesema hivyo kweli? Ukisoma Genesis hiyo chapter 1 inakwambia be fruitful and multiply. Hapo ndio tunapata Genesis ya uzao wetu ya generation. But now when we come in chapter 2 about the life in the Garden of Eden, it talks about companionship. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano ya wewe na yule ambaye Mungu amekupatia. Hata Biblia imesema na akaona si vema huyu mwanaume kuishi peke yake, akamtengenezea msaidizi. Haikusema ya kuwa akamtengenezea Inasema alimuona alikuwa na upweke. So inatakana tujue ya kuwa in our relationship, in our human relationship, kuna kitu inaitwa companionship. Ninaongea kwa watu ambao mtu ameoleka kwa boma ya mtu, wanakaa karibu mwaka mmoja, miaka miwili, mtu anaanza kusema huyu ako useless, huyu hata hakuna kitu chochote. Kwa sababu ya nini? Anarifaa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Marriage is not only for children. Kwa sababu hao watoto watakuja tu. Kwa sababu mimi nikisoma Biblia haitaniambia kuna mtu alikuwa tasa. Hakuna mtu yeyote alikuwa tasa. Bwana Yesu asifiwe. So we are not talking about marrying because of children. We are marrying because of companionship. Tafuteni ufalme wa mbinguni na haya mengine yatazidishiwa. Wakati unaoleka, Mungu mwenyewe atakupatia watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mimi sitawahi ona, nimesoma kuanzia Genesis mpaka Revelation, sijapata mwanamke ambaye alikuwa tasa. Bwana Yesu asifiwe. Ili hali Paulo ambaye alikuwa anaishi celibate life, mwenye hakukuwa na mke na kuzaa watoto, na yeye mwenyewe aliachakua. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaposoma barua ya Paulo inasema kama mnaweza ishi kama mimi Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Haikusema kama mnaweza ishi vile neno linasema kwa kitabu cha fulani, hakuna. Haleluya. So we marry because of companionship. Kuna watu wanakuja katika maisha yetu kwa sababu ya ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. So tusiwe tunaangalia na huyu naye hata hakuna mtoto. Na huyu naye hata sisi, hata wale tu ambao tuko nao hapa, si eti pengine tuko na watoto wamefika kuoa, lakini wakati mnakaa na huyu naye hata hakuna mtoto. Bwana Yesu asifiwe. We don't marry because of watoto. Tunakuja pamoja kwa sababu ya companionship. Bwana Yesu asifiwe. And when you talk about companionship, there is something specific in the Bible. Biblia haijaongelea kuhusu uhusiano wa mwanaume na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Gayism life, Biblia haijasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia haijasema kuhusu masturbation. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongelea hivi, kuna wale ambao wanaelewa kile ambacho ninaongelea, generation yetu changa. Bwana Yesu asifiwe. When we talk of companionship, when Adam alitengenezwa akawekwa hapo, Mungu akaona ako na upweke. Biblia inasema Mungu alimfanya akalala na akafanya operation kwa upavu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na akatoa Eve ambaye ni mama wa uzao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi ni uzao wa Eve. Bwana Yesu asifiwe. Tulitokea pale. Now when we come about companionship, ninaweza tumia chairman na Mama Brenda. He's like Adam, she's like Eve. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni wa jinsia gani? Kike. Huyu ni wa jinsia gani? Kiume. Bwana Yesu asifiwe. So we are not here to advocate for LGBTQ. Bwana Yesu asifiwe. We are here to advocate about the companionship and the marriage that God designed for his people. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama ni mvulana, wewe kama ni msichana, jua ya kuwa wakati wako utafika ambapo utatafuta Mungu atakuona uko na upweke. Inafikanga tu wakati, hata kama unajua saa hizi hauna hizo shughuli, wewe kama ni kijana, hapa ninaongea sasa na vijana, saa hii hauna shughuli, na hata wale wenye tunaongea tulikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wakati tukiwa vijana hatuna hizo shughuli, kazi yetu ni kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu, kufanya nini. But inafikanga age fulani unaona hapana, si vema mimi niendelee kukua hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona afadhali nitafute mwenzangu. Na kuna wakati tulikuwa hapa na semina ya vijana, Reverend alikuwa anafunza hiyo topic. I think wale wenye walikuwa hapa kwa hiyo semina ya vijana walisikia. Akasema when that time come, allow yourself to sleep if you are a man. Bwana Yesu asifiwe. When you sleep during that period, wakati utaamuka utaona yule ambaye Mungu amefanya operation. Bwana Yesu asifiwe. Na amekuundia.
Na akasema allow yourself to sleep without sin. Haleluya. Tusiwe tunalala vijana. Unalala lakini unafunguako macho tena unafunga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo ukilala ukifungua macho, you will not get the right person. Haleluya. You will not get the right person. Wakati unalala unaamuka, unalala unaamuka. Biblia itatuambia ya kuwa Adamu alikuwa analala akiamuka, si ni ukweli? Ilituambia aliingia kwa usingizi kabisa. Mungu akafanya operation akamaliza. Wakati Adamu aliamuka, akaona mwanamke ametengenezwa mrembo, mfupa ndani ya mfupa wake, huyu ni wa upavu wake, huyu ni wa nyama yake. Bwana Yesu asifiwe. Where do we lose the mark? Kama vijana, wakati wetu wa kulala huwa hatulali. Sasa hapo ndio tukatembea kabisa kuangalia who is for me, who is for me. Bwana Yesu asifiwe. But when you allow yourself to sleep during that period, yes, umefika, umejiona si vyema mimi kama mimi niishi peke yangu. Can you allow yourself to sleep so that Mungu afanye operation yake? Wakati anakuletea mchumba akupatie, huyo utafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hautajuta. Lakini leo hii wiki umelala, next week umeenda kutafuta. Hii wiki umelala, next week umeona kwa Facebook. Bwana Yesu asifiwe. Yaani it is just so dangerous. Nowadays tunaona kwa Facebook. Adam alilala, hakuonyeshwa picha yoyote. Lakini wakati tu alitoka kwa huo usingizi, akaona Eve ametengenezwa na akafurahia na ikampendeza. Bwana Yesu asifiwe. Now our youth, when that time comes, si vema ukae peke yako, but if you are a man, allow yourself to sleep so that God may give you the right person of your rib and you will not regret. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia, kuna kitu niliita holistic living, ikiwa kipengele cha mwisho. Holistic living. It's all about everything around you. Maisha yote tunayoyaishi. When we talk about holistic living, we are referring to physical, spiritual, and everything. Bwana Yesu asifiwe. In the physical world, how do you live? The Bible tells us that in the Garden of Eden, there is abundance. Bwana Yesu asifiwe. There is provision of God. We struggle, we struggle, and we don't fulfill our needs. Why? The Bible tells us that our God is rich. He supplies according to the riches of his glory. Bwana Yesu asifiwe. Do we depend on our God for provision or we go on our ways? Tunaangalia Mungu kama huyu Mungu anaweza peana. If at all in the Garden of Eden there was abundance, kuna mambo yalikuwa akikeuka huku kuna maji anayachota, akikeuka huku kuna miti, haleluya, ambayo anaikula. Biblia inasema miti inayopendeza macho na ingine ilikuwa mizuri kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha Adam could not struggle. Haleluya. Adam could not struggle at all. We are struggling because we have not discovered that our God has in abundance. Bwana Yesu asifiwe. We have said in the garden of abundance, it is a place of abundance. Hallelujah. Now, wewe wakati umeokoka, kwa hiyo boma yako, it should be a place of abundance. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unageuka kwa boma yako, umeweka vitu. Sometimes Pastor Tumaini ananifurahisha. Wakati tumekaa na yeye alikuwa ananiambia, mimi nyumbani kwangu nimepanda hapo kamboka, nimefanya nini. Sasa nikiingia ninatani hivi nachuna mboga, natani hivi nafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. And we talked about procreation. Si ni ukweli? Si tushafanya. Sasa wakati wa abundance ni hiyo kazi ambayo umeifanyia kwa boma yako. Ni hiyo kazi ambayo unafaa ukae na ufurahie matunda ambayo unayakula kwa hiyo boma yako. Kama ni mahindi unayaona yako pale. Kama ni matunda umeyapanda.
Do you know tuko na mashamba, lakini nikiuliza hata mtu tu kama amepanda mapera hana. Hiyo mapera yenye imemea hapo ni Mungu alisaidia ndege ikakuja ikarusha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuliza mtu maembe hata hajui, alinunua tu embe sokoni akakula na akakuja akatupa hapo na mwembe ikamea. Na hata hakuichunga, it was just by the mercies of God. Ikakua na ikaanza kumpatia matunda. Bwana Yesu asifiwe. But when we talk of abundance, can we make our homes to be place of abundance? Tupande mitunda nini, kila kitu. Mtu akikuja kwako anafurahia. Unaweza kuwa you have a small portion, but make use of it. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ambao hawajabarikiwa na mahali pa kukaa, hata kama unakaa kwa plot, it is a place of abundance. Fuga kuku. Ukitaka mayai usiende kununua, chukua ile yenye kuku imetaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaweza kaa ni padogo, but you can even make farming. Unaona kuna mboga zinapandwa kwa mifuko. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta mchanga. Kama mahali penye unakaa kwa plot hakuna mchanga, chukua mifuko kuja kwangu. Mimi nikupatie mahali, chimba hapa mchanga. Chimba hiyo mchanga, enda uweke kwa mifuko. Chukua mboga, panda kwa hizo mifuko. Wakati unainuka hivi unaona this is a place of abundance. Niko na sukuma, niko na saka, niko na kunde. Bwana Yesu asifiwe. Niko na sebebe nimepanda. What shall we lack? Our God gave us the Garden of Eden, a place of abundance. Can we make use of those places? And it shall be of good unto us. I have talked about the spiritual life, holistic living. It talks about the spiritual life. Do you mind about your body? Do you mind about your spirit? Do you mind about your mind? What do you think about yourself? The way you think, so you are. Bwana Yesu asifiwe. Can you think of your better tomorrow? Can you think of greater things in your life so that you may be the way you think? When we talk about procreation in chapter 1, Genesis, we are simply talking about wewe kujiendelesha mwenyewe. You think that I should be a big person. Tomorrow you will be a big person. You think that I should be a billionaire. Tomorrow you will be a billionaire. Because when you think about it, you start working on yourself. So can we work on our mind? Can we work on our spirits? And can we work on our bodies? And it shall glorify God. Just stand on your feet.